Wake za watu utongoza imejulikana, jiadari utaishia shimo la tewa.
Kama ulishawahi sikia nyimbo hii kutoka kwa Samba Mapangala, mwanamuziki mwenye asili ya Kongo aliyekaa Kenya kwa miongo mitano na kufanya kazi zake za muziki, basi itakuwa unajiuliza Shimo la Tewa ni kitu gani? Leo nakusogezea historia kamili ya Shimo la Tewa. Mimi ni Tumsifu Kombe na hii ni TK TV. Kama huja subscribe fanya hivyo na uwe wa kwanza kupata taarifa kutoka kwetu. Shimo la Tewa ni miongoni mwa magereza yenye ulinzi mkali kuliko yote Afrika. Sio ulinzi tu, lakini ni gereza lenye mateso makali na hali ngumu ya kuishi kwa wafungwa. Gereza hili lipo Nairobi kule nchini Kenya. Gereza Shimo la Tewa hutumika kufunga wahalifu wakubwa na hatari kama magaidi, maharamia, wanajeshi wasaliti na wahaini. Shimo la Tewa ni gereza hatari zaidi kwa wafungwa kutokana na mlundikano wa wafungwa, kwani gereza hilo lina uwezo wa kubeba wafungwa 1000 tu, lakini lina wafungwa zaidi ya 2000. Mlundikano huo unaofanya wafungwa kulala chini na hata kuogea nje wakiwa wamevaa nguo. Gereza Shimo la Tewa lililoko mjini Mombasa nchini Kenya lilijengwa mwaka 1958 na serikali ya kikoloni ya Uingereza. Gereza hilo lilitumika kuwatesa wapiganaji wa Mau Mau waliotumika kupinga serikali ya kikoloni. Kihistoria, Shimo la Tewa ni shimo lililochimbwa kweli kwa ajili ya kuwaweka watumwa waliojaribu kutoroka utumwani. Watumwa walikuwa wanawekwa kwenye shimo hilo wakisubiri kupelekwa jimbo la watumwa la Mombasa, na ndani ya shimo hilo walipata tabu na mateso makali. Jua na mvua vilikuwa vyao. Watumwa waliteseka kipindi chote wakisubiri kupelekwa kwenye jumba la watumwa huko Mombasa kwa ajili ya kupelekwa utumwani Uarabuni. Mateso waliokuwa wanapitia watumwa ndio iliyofanywa kuitwa Shimo la Tewa au shimo la kuzimu. Wafungwa waliowahi kupitia gereza hilo wanasema ndani ya gereza hilo watu wanakufa kama kuku, na ukipona ndani ya gereza hilo basi tu Mungu amekupenda.
Kwa ni tight sana. Ushaona watu wakifa kama kuku. Yaani ukipona pale Mungu mwenyewe tu ankupenda.
Mm.
Yaani mwalala mahali tuseme seli tu ya watu kama 6, lakini leo ina watu 22.
Wakati mwingine ni bora mfungwa avumilie kwenda haja ndogo kuanzia saa 3 usiku hadi asubuhi, kwa sababu ukiamka tu eneo lilolala ukirudi hakuna nafasi tena kutokana na mlundikano wa wafungwa.
Sasa ukiinuka kwenda kojoa, ukiangalia pale mahali untoka upajui. Hujui untoka wapi. Manake
Umefinyana.
shona mtu asikia mikojo kutoka saa 3 za usiku, lakini yuamua acha nitakojoa asubuhi.
Karne ya 19, wakati wa kukomeshwa kwa utumwa, watumwa waliobaki ndani ya shimo hilo waliachwa wakafariki ndani ya shimo hilo. Gereza hilo linajulikana kama miongoni mwa magereza yenye ulinzi mkali zaidi barani Afrika. Na hiyo ndo historia fupi ya Shimo la Tewa. Hadi wakati mwingine, mimi ni Tumsifu Kombe. Hii ni TK TV.